Hey, UHURU KENYATTA is controlling united opposition. Nakwambia mambo yamechemuka sasa. William Ruto ameanza kujiharia na kujikojolea. Nataka unilaikie hiyo video ili fikie watu wengi. Asanteni sana. Nakwambia Edwin Sifuna amedeclare to vie a presidential seat come 2027. Huyu jamaa ameachana na story ya kuwa senator. Juu huyu jamaa amekuja kasorora kaangalia, hapana. Hakuna mtu atakuja kupigana na William Ruto 2027. Kama ni Fred Okengo Matiang'i, Edwin Sifuna ameona hapana, hawezi. Bado William Ruto taiba na atangazwe na kalie hiyo kiti. Sasa mwenyewe ameamua to vie a presidential seat. Kama ni ODM, yeye ako tayari, na wana ODM wakikataa, yeye atajoin any political party ama watafungua party yao. You are going to be shocked. Leo Edwin Sifuna amekuwa upande wa Bungoma. Kulikuwa pale na burial ceremony. Ya, na kwa hiyo burial ceremony Didmus Barasa alikuwa ameattend, na huyu ni sycophant wa William Ruto. Huyu jamaa alinyamazishwa pale. Hey, ambia rais wananchi wamechoka na dhuluma zake. Wananchi wamechoka kuuawa usiku na mchana. Ambia rais wananchi wamechoka. Ni si eti kwamba tunavutana na yeye, aanze kupack. Kama kuna chochote chake kilikuwa pale State House, come 2027 awe asha transfer upande wa Sugoi na kumechemka. Ensure mnalike hii video tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni kwa hizo support mmeendelea kupeana hii platform. You see guys, tunaarifiwa kwamba UHURU KENYATTA is controlling this thing. Anajaribu kupangia hawa majamaa ili Kasongo aende nyumbani, na nimefurahia sana. You see now, Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka wanajaribu communicating, and Fred Okengo Matiang'i and Edwin Sifuna wanajaribu communicating. Sasa tunaarifiwa kwamba Ndindi Nyoro is going to join Edwin Sifuna in Mombasa rally. After Ramadan watakuwa na rally Mombasa. Na Ndindi Nyoro wakati atajoin Edwin Sifuna, ndio sasa William Ruto atajiharia. Unajua pale UHURU KENYATTA is telling these people kwamba muendelee tu hivyo, na wakati tutakaa tutaangalia, kila mtu ataachilia roho yake. Kama ni Edwin Sifuna, but for me naona Edwin Sifuna ndio anaenda kupeperusha kulingana na hii speech yake. Nataka usikize. Kama Edwin Sifuna atapeperusha, kila mtu aachilie roho yake. Kama ni kufanya campaign, tufanye campaign kwa mpigo, na nina imani ya kwamba hii serikali Matiang'i atakuwa ndani. Nakwambia Edwin Sifuna, nakwambia itakuwa serikali ambayo tutakuja kujivunia milele.
Polisi wa Kenya. Muliona video ya kutoka kule Nandi Hills, vijana wanacheza pool tu, hawana shida na mtu. Polisi wanaingia wanaanza kupiga vijana tu. Ndio maana Wakenya wanasema tunataka Kenya tofauti, tunataka Kenya ambayo ni ya maadili. Dikteta anaweza kujenga barabara, hata mwanademokrasia anaweza kujenga barabara, lakini ni mmoja tu wa hao wawili ambaye atalinda maisha ya mwananchi. Na ndio kwa maana sisi kama wanalinda mwananchi tunasema 2027, 2027 tunataka kubadilisha hii nchi, tunataka kubadilisha hii nchi, turudishe hii nchi kwa reli, si ndio? Tunataka kurudisha hii nchi kwa reli. Haiwezekani tunaishi nchi ambaye vijana wetu ni yani tunaishi na uoga. Sasa kama huyu mimi Edu, mi hata sijawahi kosea mtu bwana, sijawahi kosea mtu. Hata nimeshangaa leo tear gas haijatupwa hapa kabla niongee, kwa sababu ni kama Kasongo alisema ukiona tu Sifuna amepewa mic, piga yeye tear gas. Na tumewaambia kuanzia leo kwenda mbele, tear gas will not be enough to stop our political meetings. Watafute hata nyuki na vitu vingine, tuone kama itasimamisha mikutano. Vijana tumesema wakitupa hiyo tear gas tunanyonga kama nini? Basi. Lakini kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia, si tunasema kila mtu aruhusiwe kusema mambo yake. Mje hapa mseme yenu na sisi tuseme yetu. Wananchi ambao ni wadosi wetu wataamua wao wenyewe. Nataka nimalize kwa kusema, mumeona kumekuwa na chaguzi ndogo Kenya hapo jana, na tunataka kuomba shirika la IEBC Kwa sababu mimi ninapozunguka Kenya, Didmus, Wakenya wameamua. Wakenya wameamua. Ile kitu tunaomba tu ni kuwe na uchaguzi wa amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Fadha, tumeona kule Garbatula katika eneo la Isiolo South wanatuambia polling station moja, hata IEBC wenyewe imelazimisha kwamba wa cancel results za hiyo polling station kwa sababu kura ambazo zilihesabiwa zilipita wale watu ambao walitambuliwa kupitia BVR kits. Inawezekanaje bwana? Inawezekanaje? Si ni wizi wa wazi? Tunataka tuwaambie mkijaribu hiyo 2027. Sihaunye basi. Sihaunye. Sihaunye. Tunataka watu waruhusiwe kufanya kampeni, wapige kura zao, alafu zihesabiwe, matokeo itangazwe. Tunajua kwamba 2027 tunapeleka William Ruto nyumbani. Tumechoka na yeye. Tumechoka na yeye. Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kutoa shukrani kwa watu fulani. Father, nataka nitoe shukrani zangu kwa kanisa Katoliki. Nataka nitoe shukrani zangu kwa kanisa Katoliki kwa sababu mmetufunika sisi kama vijana, mmetufunika sisi kama viongozi. Maombi yenu ndio inatuweka hapa bwana. Mimi nawaambia mitego ya shetani ni mingi. Hata kuingia Kakamega wakati ambao tulikuwa tunafanya mkutano, tulihepa mitego na mingi kabisa. Wewe fikiria Father, mpaka airport ambaye inajulikana kama International Airport pale Kisumu, mtu ambaye ako katika wizara ya Interior anaweka vijana wanafunga airport ati kina Sifuna wasitoke. How can you do that? Sasa wanatuambia ati sisi watu wa one term hatuwezi kulani Kisumu.
Unajua leo William Ruto amepiga kifua sana baada ya kushinda hizi by election zote. Na ukiangalia pale by the way Isiolo, kulikuwa na Jubilee candidate na UDA candidate. UDA candidate amezoa 7,300 and something. Then Jubilee alikuwa na 634. Sasa ukiangalia vizuri, William Ruto hiyo ndio anajipiga kifua akionyesha kwamba even Jubilee haina usemi, so that wananchi waondokee Jubilee Party. And in fact places zingine opposition team hawakufill candidates kwa sababu walijua tu bado William Ruto ataiba, hakuna haja kufill, acha fanye yake, acha tumngojee 2027.
Patia matumaini hizo victory nne za by election hizo za ward zimewapatia matumaini. Na mimi nataka kushukuru sana United Opposition. United Opposition, I want to congratulate you kwa sababu mlifanya vizuri kukosa kufield candidates kwa hizo by election. United Opposition walifanya vizuri, hawaku front candidates kwa hizo by election. It was a very strategic move. It was a strategic move. Kuna hii Machiavelli principle inasema losing small battles for the big victory coming ahead. United Opposition walifanya vizuri sana. Walifanya vizuri kukosa kufront candidates kwa hizo by election. Sometimes you must let your opponent win small battles so that he can think he is okay. Wakati mwingine unaacha mpinzani wako ama adui yako ashinde zile vita ndogo ndogo, tule tu vita ndogo ndogo, unaacha mpinzani wako ashinde hiyo tu vita ndogo ndogo, ndio afikirie ako sawa. Ndio afikirie ako sawa. Na hizi by election, Evurore Ward, United Opposition hawakuwa na candidate. Muminji Ward, United Opposition hawakuwa na candidate. Isiolo South, kiti ya ubunge, United Opposition hawakuwa na candidate. Ile ward ambayo United Opposition walikuwa na candidate ilikuwa Kabras West. Na Malala ndio aliweka candidate ya DCP. Malala na kierere yake akaweka candidate. Lakini haikuwa nia ya opposition to front any candidate in any of those by-elections. Ilikuwa tu kierere ya Malala. Na hata hivyo Malala hakukampainia huyo candidate wa Kabras West. Hakumkampainia hata siku moja. United Opposition hawakuenda huko kumkampainia. Na alikuja namba 2 na kura 1900, na ule wa UDA alikuwa na kura 2200. 2200. Hiyo ni difference ya kura 300. Na huyu United Opposition hawakukampeni Kabras West. Na huko Kabras West Farouk Kibet ameishi huko. Amespend ma millions and millions. Millions, hata 500 million inaweza kuwa imeenda.
Huko Kabras West ndio candidate wa UDA anashinda na kura 2,200, na ule wa DCP ambaye hakufanya kampeni hata kidogo. Malala hakumkampenia, United Opposition hakumkampenia, anapata kura 1,900. Walispend pesa mingi kwa hizi by election, pesa mingi kule Evurore, kila mahali hizo by election nne. By election ward inachukua 500 million in a by election award, 500 million, 500 million. Na kwa sababu waliona opposition hawaku front candidates, waka wenyewe UDA wenyewe wakasponsor independent candidates kupinga wa candidates wa UDA, kwa sababu waliona opposition hawaleti candidates, opposition hawako interested. Wenyewe UDA wakasponsor independent candidates kupinga candidates wa UDA. So it was UDA against UDA. Opposition hawakuhusika. It was a strategic retreat by the opposition for the bigger fight coming ahead. It was a strategic retreat. Unajua huwezi nini, for example kama Man U wana prepare kucheza Champions League game kubwa, huwezi ambia Man U wafanye friendly match na FC Leopards. Hiyo ni unnecessary, very unnecessary. Hawezi kubali kufanya, si ati watakuwa wameogopa. So United Opposition, this was a very strategic move. I want to congratulate the United Opposition. It was not necessary. Kwa sababu Ruto alikuwa anangoja United Opposition wa front candidates huko, ndio hao Kenya Kwanza wapange violence against opposition supporters, violence vile walifanya Mbeere na Malava, wakamwaga polisi 3,000 Malava, polisi 3,000 Mbeere, na mamilioni ya pesa kwa magunia. Walikuwa wanangoja kwa hii tu by election tumeisha, opposition wa front candidates, alafu wa unleash violence, state violence against opposition supporters. Hawakuona. So hawakuona opposition hawaku front candidates, hawakuenda kukampeni kwa hizo by election. So Ruto na watu wake wakashindwa, sasa tutafanya nini? Ndio kwa sababu sasa wanasherekea kwa sababu wameshinda independent candidates, opposition hawaku front candidates. United Opposition, it was a very good move kukataa ku front candidates kwa hizo by election. It was unnecessary, unnecessary because the results were obvious, obvious. Yeah. The results were obvious. Na wacha wafurahi kidogo, akina Ruto na watu wake wafurahi kidogo, wamewin to by election. Hawajui ile kichapo inakuja mbele, ile kichapo inakuja huko mbele 2027 ni kubwa, ni kubwa. It will be a resounding defeat for Dr. William Samoei Ruto, a resounding defeat, ile ambayo hata Ruto mwenyewe hataenda kwa Supreme Court kupetition, hataenda kwa sababu atachapwa na kura milioni 4 ama milioni 5, gap yenye Ruto atapigwa nayo, because Kenyans have decided. Wakenya wameamua. Kenyans from across the country, from all corners of this country have decided. Mlima iko locked, Ukambani iko locked, Western iko locked. Western labda ajaribu ile ya Bungoma, ajaribu ile ya Bungoma yenye alipata 2022, ajaribu aone kama ataipata tena. Kisii iko locked. Tunataka kwenda kulock Mombasa. We want to lock everywhere. Hata hapa, hata Masaini we shall lock. Tutalock kila mahali. Sasa sioni kura yenye Ruto atapita nayo 2027. Wacha tu wale wafuasi wadogo wanamdanganya danganya wakipiga kelele tutam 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 tutam. Hakuna kura Ruto atapata 2027. Atachapwa na gap kubwa. Hata atashindwa kwenda kwa kupetition kwa Supreme Court ati ameibiwa. Atashindwa. Atashindwa. Na huyu Ruto akipata hata kura milioni 3 kwa election ya 2027, akipata 3 million, yani akilose na lose na 3 million, au ati amepata 3 million, sisi tutaenda kupetition kotini, koti tuambie yeye amepataje 3 million, because we are 100% sure Ruto hawezi fikisha 3 million.
Unajua tunajua hii story ya Kasongo yote. Saizi unajua amekuwa upande wa Kajiado. Anaendelea kudanganya wananchi kabisa.
Mnasema tushirikiane namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize hawa viongozi, ndugu zangu, sisi tumekubaliana kwa hiari ya kwamba taifa letu la Kenya Ni ya muhimu kuliko chama kimoja, jamii moja ama mtu mmoja. Taifa letu la Kenya ni ya muhimu kwetu sisi zote. And it is on that basis of knowing and understanding that the unity of Kenya, the nation of Kenya, is greater than any political party or any political formation or any political leader. That is why we came together as a broad-based government. Hiyo ndio sababu. And we didn't come together as a broad-based government because of leaders or because of positions or because of personal interest. It is because of the people of Kenya. Na ndio sababu hiyo mnatuona tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja. Hawa viongozi, watu wa UDA, watu wa ODM, mjue nyinyi ni ndugu moja. Na muko, you have the leaders in ODM and the leaders in UDA. You have a historical opportunity to make sure that this country becomes united and that we transform this nation. The transformation of Kenya has been delayed for a very long time because of division, because of small minds and small ideas. I want to urge the leaders of ODM, the leaders of UDA, the broad-based government people, that we work together, focus on the transformation of this great nation. We have a historical moment to do it. Mungu ametujalia. Haikukuwa mpango ya Raila Odinga, haikukuwa mpango ya William Ruto, ni mpango ya Mungu ndio ilituleta tukawa broad-based government, tukafanya kazi kwa pamoja. Hapa katikati kutakuwa na mashindano, na mashindano ni kitu mzuri. Tutakubaliana. Tumeketi chini tayari tukasema kama UDA tumesema tuko tayari kuzungumza na ndugu zetu wa ODM. ODM wamekubali, wako tayari tuzungumze pamoja na watu wa UDA. Na hiyo mazungumzo itakuwa ni vile ya kuunganisha taifa letu la Kenya, vile ya kushughulikia mambo ya wananchi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya ibadilike kwa manufaa ya Wakenya wote milioni 55. That is our mission, that is our commitment, that is our focus. Mashindano haya ya viti tutashindana kama kawaida ya demokrasia, na hawa wananchi ndio watatuamua, si ndio? Wananchi hawa ndio mafundi, wanajua nani anatosha MCA, wanajua nani anatosha mbunge, wanajua nani anatosha senator, wanatosha nani anatosha governor, wanajua nani anatosha rais, ama namna gani? Si nyinyi mko na hiyo ufundi? Si ndio mnachagua wananchi, ama namna gani? Lakini mimi nawauliza nyinyi wananchi, wakati mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya kabila yake ama kwa sababu ya kazi yake? Mnachagua kwa sababu ya sura yake ama kwa sababu ya kazi anajua kufanya? Si kila mtu atakuja hapa na scorecard yake ama namna gani? Msichague tu mtu kiholela. Chagua mtu na mpange kila mtu na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ya kutangatanga hapa na siasa duni ya kugawanya watu na ukabila na chuki, huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu hapa, wanachama ya ODM, wanachama wa UDA, nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi. Wale watu watakaochaguliwa, wale ambao hawatapata nafasi, tunajua pia kuwapanga. Na mimi nasema hivyo nikiwa Kajiado. Ulizeni hawa watu wa Kajiado. Hawa ndugu zangu watu wa Kajiado walikuwa wanashindana hapa, si ndio?
Na niliwaeleza tutapangana vizuri. Si hapa Kajiado, si Katoo alishindana na Peris? Si walishindana na Peris ama namna gani? Sasa niwaulize, kuna mwenye hana kazi saa hii? Si Katoo ananisaidia pale kuwa controller? Si Peris ni senator? Shida iko wapi? Ama si ndio? So hakuna wasiwasi, mutashindana hapa. Yule ambaye atapata kwa mapenzi ya Mungu na kura ya hao wananchi, tutampigia makofi, tufanye kazi na yeye. Yule ambaye hatapata, tutapanga yeye pia, ndio kila mtu achangie, ndio tuende mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana, my friends. Si mnasema tuendelee namna hiyo, si ndio? So mimi